Sisi tuliomo serikalini, wilaya zinazobuni na kuja na ubunifu wa namna hii, tuwaunge mkono, tuwaone ni wenzetu na wala sio washindani wa mawazo, kwa sababu iko changamoto, akiwaza mdogo mkubwa anaona umenitime, hili jambo nilipaswa kufanya mimi. Kufanya hivyo tunachelewesha. Ni lazima wote tufikiri kuona tunasukuma mbele ndoto ya Mheshimiwa Rais, ili Mheshimiwa Rais afikiri mambo makubwa madogo madogo, akishuka akute sisi tumeshayamaliza, kwa sababu tunao ushirikiano mkubwa.
Sekta ya utalii kwa sasa inaingiza fedha za kigeni takriban asilimia 25, lakini kwenye mchango wake kwenye pato la taifa tunazungumzia zaidi ya asilimia 17. Lakini tunaelewa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mchango huu lazima uongezeke ili ikifika mwaka 2025 tuwe tumefikia watalii milioni 5, lakini vile vile pato la utalii nchini liweze kufika dola milioni 6. Tuna imani malengo hayo tutayafikia.
Mwekezaji atakayekuja Pangani ambaye atakwamishwa kwa urasimu au kwa changamoto yoyote. Mimi kijana niliyoaminiwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, mwekezaji yoyote mtakayetuletea Pangani, na hapa wawekezaji wapo, nataka niwahakikishie sisi tutakuwa kipaumbele kuhakikisha azma yao inatimia.
Na kama wataweza kukidhi vigezo vya kuuza nje ya nchi, basi wawekezaji hao wataweza kuratibiwa na mamlaka ya uzalishaji kwa ajili ya mauzo ya nje ambayo ndio tunaita Export Processing Zones Authority, nako huko ndo watakakopewa Export Processing Zones License. Kwa hiyo leseni hiyo ya Export Processing Zones License inamsaidia mwekezaji kupata vivutio vingi vikiwepo ondoleo la corporate tax ile ya kodi ya 30% kwa kipindi cha miaka 10, lakini pia kuna kodi zingine kama za exemption ya zile kodi za halmashauri kwa kipindi hicho cha miaka 10.